Vile amesema wasanii mnanga pesa ya kununua gari, mnanunuanga gari mafourth hand huko, mnakuja tu mnapakapaka marangi. Amesema hakuna msanii ananunuanga gari na pesa yake cash.
Okay. And what is the problem with that?
Yeah, si mimi naona amesema ukweli, lakini nashangaa.
No, it's true. No, it's true. What's the problem with that?
Not true, hakuna ukweli hapa, amedanganya.
No, it's true. Aje.
Si kama Arrow Bwoy yako na brand new car.
Sijaona hiyo gari bado, but sasa tunajua Tumbili anafanya celebrate.
Ah, mimi nimetaka kukuuliza.
So Tumbili knows more about celebrities and their cars.
Mimi nataka kuuliza, kwani hizo magari ya celebrity, hakuna celeb ashainunua gari mpya Kenya?
Yeah. No, kunayo, but according to Tumbili, amesema hivyo. So I'm just agreeing with him to save time.
We, hapana, hakuna cha kusave time. Kwani Bahati amenunulia Diana B gari mara ngapi mpya mpya? Tumbili we na ile karoboti kako kale kagari kalidundishwanga siku ya maandamano kama mpira ya football. Wacha kuonewa zako wivu. Unaona hata nyakuja naye Kitale. Gari ni kazi lakini logo ni ya BMW.
Oh my goodness.
Tumbili angesema tu ni yeye ananunuanga fourth hand.
We.
Wewe wacha OG ananunuanga, OG ananunua magari mpya daily.
Si sasa tunaokotana, nilikuwa jaribu kwa avoid, wacha tukotane.
Mtu hawezi nunua.
Tumbili, speak about yourself.
Yourself.
Kwanza ile gari ya Tumbili hata si fourth hand, ile ni 10th.
Gani yenye alikuja naye Kitale, yeye.
Ile ya red, ile imekwamanga mara kwa highway, mara imekwama wapi? Ile hata ni 20th hand.
Sasa kako kwa garage ni kama alinunua na 20K. Juu analalanga garage kila wiki.
No, nimejua venye alibaya aluziwanga body. Hiyo time nilikuwa tuko na yake kauziwa body, I think ilikuwa ni 30K.
Mlango.
Hiyo body. Then sijui miguu sijui zilikuwa wapi, sijui nini. Yes. So Tumbili wewe.
Koma bwana.
Koma.
Hapo watu wanatoa ma Range Rover zero mileage.
Hey, brand new.
Brand new.
What are you saying?
Ati hakuna mtu amenunua.
What is he saying?
Watu mbili. Na wewe gari yako nimekuja na Kitale ati ulinunua juzi like ile inakaa ni ma KAP.
Hey. Hey.
Gari za mababu zetu.
Hata zi KT, KTD.
KT. Uko na KT lakini logo umeweka BMW.
Uko na
Yaani jina tu ndio umebeba.
number plate ya gari ni kama kampuni ya kuuza sigara.
We koma my friend, wasanii ni matajiri.
Hey.
Wasanii ni matajiri.
Sasa bebi akikuja hapa, bebi anunue gari, utakuja hapa kusema ati ni fourth hand.
Kwanza zero mileage.
Zero, akinunua Harrier.
Haria. Ndakubeba na demu yako Tumbili, I promise.
Ya, usibebe Tumbili, we mbebe tu fala.
Lift ya kwanza. Maybe hiyo tu.
Usimbebe.
Hiyo.
Wacha kae huko nayo yake mzee.
Unajua Tumbili ametaka mfocus na kagari mpya Kenya amemsika mpya.
Puga. Eh.
Kazee.
Eh.
Hey.
Kwanza speaking of Tumbili,
Yes.
mambo ilichemuka Kitale.
Nifundishe kunyamaza, isije nikakukosea Mungu.
Tuchome tusichome?
Choma, kazi yetu ni kuchoma.
Tumbili alikuja kubembelezana Kitale.
Tumbili, si niliwaambianga Tumbili anakula stock mkasema? Hey.
Hey! Mama County, kuja kidogo.
Niliwaambianga Tumbili, oh Tumbili. Tumbili saa hizi Tumbili ni tatu.
Uliona Tumbili Kitale?
Nilimwona alikuja na viatu zingine pia hapo kubwa kubwa. Mimi nilienda backstage nikamwona nikasema, "Hey!" Amejifunga na kaa kama kina Fetty Wap. Nikasema ni sawa tu.
Migos, unajua nini nileta Tumbili Kitale?
Alikuwa anakaa Migos. Najua. Najua. Mpaka kwanza nikamwona nikasema Miss Tumbili. Akaniona nikasema mzee amekukujia.
Kenya. Kenya.
Alikuja na ile gari ya red.
Alimgua kuna gari ingine na kaanga colorless. Hiyo gari Logo ni
BMW. Yes.
Ile inashindanga parking.
BMW. Acha parking garage, kuna parking na garage.
Oh, hii inakuanga parking na garage kwake. Kama ana option ready karibika na anaingia kwa hiyo.
Parking wanapaka hapa biashara serikali na Kasipul wanashindanga 24/7.
Tumbili alikuja kuokota mtu.
Alikuja.
Kuokota ama kubembelezana.
Kusema sorry.
He, Mr. Sema lakini alikuwa karumia kina baby akibembelezana.
Kama utaongeza salary atarudi.
Mi sipendangi umbea sasa mimi Mr. Sema Tumbili alinyimwa.
Sasa nani alisema ni sasa nani amesema room?
Oh, nimekumbuka.
No, hakuwa kwa room yenyu.
No.
Hakuja kwa room yenyu kubembelezana.
Ali.
Kabla ya show iendelee, nilikuwa nasikia Miss Tumbili ananiambia nisaidie kifungu. Ndio nimekumbuka mbona alikuwa anataka kifungu kuoga. Na mambo unaoga sasa aje nataka kuingia set. Kumbe alijua mzee anakuja. Walinisumbua. Tulikuwa na kitonga. Kifungu, kifungu, kifungu. Na banana.
Kunywa maji, peleka maisha pole pole.
Usijali nini. Tumbili, we are sorry.
Alafu
Haya, wacha tu avoid vitu zingine. Wacha hii part tu nataka musikie. Uko kwa room ehe?
Yes.
Ukasikia kengele imepigwa ehe?
Ile kitu kwenye tin tin.
Ehe.
Mkono ikakuja nikafikiri ni Obinna, nikataka kumhug. Na sasa nilikuwa nimevaa kana dress kingine seductive, zinaitwa
Seduce.
Seductive. Naomba tuendelee mnes. No.
Amefika. Mimi sipendi kunyamaza. Ding ding.
Mwenye tunamwongelea
Mimi sitaki maneno. I swear.
Endelea tu. Kitu tumeanza maliza.
Siko hapa. Mimi siko hapa.
Ukasikia ding ding.
Hapa ndio una pan kamera huko.
Nilikuwa jaba.
Unageuza hivi kamera.
Nilikuwa jaba.
Hii si unageuza hii kamera Deno, geuza kamera hapo nyuma.
Hapana, huku kwa ajabu
Nilikuwa jaba na sitaki
Sasa wewe mume nini?
Ndio maana ulikuwa unarudisha kifunguo uoge mapema.
kukatema. Nilikuwa jaba na sikukuwa nadai kukatema.
Mwenye story ameingia.
Ukafungua mkono.
Waka tuntu.
So tulikuwa tunasema Manchester.
Manchester United kushinda maybe washinde njaa.